Karibu katika video namba 3 ya mafunzo ya graphic design kupitia programu ya Adobe Photoshop. Katika video namba 3 tunaenda kuangalia mazingira ya Adobe Photoshop kwa kuifahamu jinsi gani tunaweza tukaitumia. Kama tayari umesha install application yako ya Adobe Photoshop ambayo ni CS6 ambayo tunaifanyia kazi, au kama una version nyingine yote, lakini hapa ambayo tunaitumia katika kwa ajili ya mafunzo ni Adobe Photoshop CS6. Kwa hiyo kama hauna basi unaweza ukainstall. Baada ya kuinstall, kinachotoa inayofuata ni kuifungua programu yako wakati tayari una idea kwamba ni nini unataka kufanya kama unataka kudesign. Lakini katika mafunzo haya tutaenda kuangalia tu jinsi ya menu zake zilivyokaa, na tutaangalia sample project ya kutengeneza hata kitu chochote kwa ajili ya kuanzia. Hapo Adobe Photoshop imefunguka na hivyo ndivyo inavyoonekana. Watu wengi sana ambao ni beginners ndio wanaanza kutumia program ya Adobe Photoshop wanakata tamaa mapema sana. Hata mimi nakumbuka nimeshaifuta hii program zaidi ya mara mbili katika kompyuta yangu. Yaani inaweka kwenye kompyuta, lakini nikiangalia jinsi menu ilivyo huku kushoto, kulia, huku kulia, huku juu, na yani inaishia kuifunga program naifuta kabisa. Nakuja nafikiria tena naitafuta, nikiipata naweza nikafungua, niifungua nisielewi chochote naifunga. Kwa nini? Kosa kubwa sana linalofanywa na watu wengi, wanataka kuelewa kila kitu. Kama ndio unaanza kujifunza Adobe Photoshop na baada ya kufungua unataka kujua kwamba kila kitu hapa kinafanya kazi gani, lazima ukate tamaa mapema, na baada ya hapo unaweza ukaamua kuachana nayo. Lakini njia mzuri sana ya kujifunza ya Adobe Photoshop, jifunze taratibu. Using'ang'anie kuanza utake kuvijua kila kipengele, kila menu inafanya nini, itakukatisha tamaa. Kwa sababu gani? Huku unaona kuna menu hizi. Ha? Huku ukija kuna menu ukizibonyeza zinatokea option mbalimbali kama hiyo. Ukija huku hizi za juu ukibonyeza ndio unakuta menu hii maneno mengi kama hivi. Yaani unaweza ukachanganyikiwa, maneno yote yanafanyaje, unaona? Unaweza ukachanganyikiwa nafanya nini hapa? Namna hii. Kila unapoenda unakuta maneno. Kwa mtu akishaona hivi kama programu yenyewe maneno yenyewe ndio hivi. Ya giving up. Unakata tamaa. Kwa njia mzuri, try not to understand everything. Usijaribu kuelewa kila kitu. Anza kimoja badala ya kingine. Inawezekana leo ukajifunza kipengele kimoja tu kwamba hiki kinahusu nini, hiki kinahusu nini, kisha utaenda taratibu hivyo hivyo. Kwa hizi ni panel ambayo ni passion. Hii hapa ni toolbar ambayo inapatikana katika tab mbalimbali hapa, na hizi hapa ni menu ambayo ina tools mbalimbali tunaweza kutumia, ambayo toolbar ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali katika Adobe Photoshop. Lakini vile vile huku kuna menu ambayo tunaweza kuzitumia vile vile kadri tutakavyoangalia katika design baadaye huko tutaenda kuangalia jinsi zinavyotumika na hizi huku jinsi gani tunaweza tukatumia katika rangi, colors na kadhalika. Mafunzo haya ni ya beginners, yani sio advanced Adobe Photoshop. Kwa hiyo utakachojifunza hapa ni ile mwongozo tu wa jinsi ya kuanza kutumia Adobe Photoshop na kufanya design, kama vile kutengeneza design kama vile matangazo, vyeti na kadhalika, kama ilivyoonyesha katika mwongozo wa jinsi tutakavyosoma. Kwa hiyo naanza kuintroduce siku ya leo ili sichanganyikiwe vitu. Katika video hii namba 3 ambayo tumeenda kuangalia jinsi ya kuitumia hii Adobe Photoshop, basi kitu cha kuzingatia ambacho nataka ufahamu leo kwanza ni hii hapa tool ya juu. Bahati nzuri ukiweka sehemu inakuonyesha ni move tool. Move tool ni tool ambayo tutakuwa tunaitumia kumove kitu chochote katika design yetu. We have background. Tuna background ambayo inakuwa ni ngozi ya design yetu. Hapa baada ya hapo tunaweza tukaongeza objects au layers. Object au layers kama vile text, maneno, au tunaweza tukaongeza picha nyingine juu ya picha na kadhalika. Hizo ni layer. Kwa baada ya kuongeza hizo picha juu ya picha au tukaongeza maneno, tunaweza kutumia move tool kwa ajili ya kumove, yani kuyasogeza sehemu mbalimbali baada ya kuyachagua au kuyaselect. Kwa shika iko kimoja, move tool. Kitu kingine cha pili Ni alama ya T, ni text. Text maana yake maandishi, kama unataka kuandika chochote katika design yako. Tumefahamiana hapo tu, panatosha katika hii toolbar kwa siku ya leo au katika video hii namba 3. Sehemu nyingine ambayo nataka ufahamu ni katika file, ambapo hapa ndo tutapatumia kama unataka kuanza kudesign kitu chochote. Ukibonyeza sehemu ya file itatokea option yenye menu mbalimbali. Katika menu nataka tuzungumzie vitu viwili tu hapa hivi juu, new pamoja na open. New maana yake tunataka tuanze kutengeneza design mpya ambayo haina chochote. Open inawezekana labda una picha unataka kuanza kuifanyia editing, utabonyeza hapo. Kwa kama unataka kutengeneza new project utabonyeza hii sehemu ya new. Baada ya kubonyeza sehemu ya new itatokea sehemu yenye kufanya ambayo utatakiwa kufanya nini? Utatakiwa kufanya settings za design yako. Hapa sehemu ya kwanza ni jina design yako. Mfano unaweza ukaipa jina yoyote nature design kutokana na unachoandaa. Mfano hapa mimi naandaa salamu. Salamu nature, hiyo ndio jina la design yangu. Baada ya hapo kuna kuseti hapa width pamoja na height. Kwa hiyo itategemea na nature design yako. Mfano nataka tuandae design ambayo ni landscape, width tuweke kubwa kuliko height. Basi naweza nikaandika hapa mfano 1000. Huku kipimo changu kipo kwenye nini? Pixels. Ukitaka kubadili unaweza ukabadili kwenda katika inchi, centimeter, millimeter, points au pixels na column na vingine, lakini kama nilivyosema mostly used ni pixels, kwa hiyo nitatumia pixels. Na height huku nitaweka ni 650. Baada ya hapo kuna background contents ni white, nataka rangi yangu iwe nyeupe tu hiyo background. In section nyingine nitakuja kufahamishana, au katika hii hapa sio muhimu sana, lakini baadaye katika kadri tutakavyoendelea nitatoa ufafanuzi kidogo, lakini kwa siku ya leo ili kutokuchanganya katika hii video namba 3 tufahamu hivyo. Ukishaseti hapa pixels zako na kuipa jina, unaweza kubonyeza okay. Ukibonyeza okay, sasa hapo ndipo design yetu imefunguka hiyo. Baada ya design yetu kufunguka kama hivi, tayari hii ndio ambayo pixels 1000 kwa 650 tumeziandaa. Kwa siku ya leo tutajifunza jinsi ya kuandika maneno katika hii design yetu. Kuandika maneno katika design yetu, utaenda katika alama ya T, lakini kabla ya hapo nikufahamishe hii ni background. Na ili kuona layers au vitu vyote tunavyoviongeza katika design yetu, nenda katika section ya layers hapa. Bonyeza kwenye layers, hii utaona layer hii ya kwanza ni background na imekuwa locked. Yaani hapa hata kama tupo kwenye move tool hapa, unaona tumebonyeza kwenye move tool, alama ya move tool hii, huwezi ukasogeza chochote kwa sababu ni background hii, lakini vile vile ipo locked, imelokiwa. Kwa hiyo ili kuandika maneno tutabonyeza text. Baada ya kubonyeza text, tutaenda kubonyeza, tutasubiria itokee alama ile ya text kama hivyo, alama ya kishale. Kisha tutaenda kubonyeza sehemu yoyote katika design yetu kama hapo. Baada ya kutokea, unaweza kaandika habari, unaweza kaandika kwa mfano imeandikwa, tumeandika sawa, unaweza kusema habari, najifunza Photoshop, najifunza Adobe Photoshop, au najifunza, unaweza kaandika tu Photoshop, najifunza Photoshop. Tayari umeshaandika. Kubadili rangi, highlight, bonyeza mara tatu left click au bonyeza Control and A kwa ajili ya kuweka kivuli rangi lote. Tumia section hii kuongeza size. Kwa mfano ipo kwenye 35, tunaweza tukaandika 60, 35, tunaweza tukaandika 60, sawa. Lakini rangi vile vile ni section hii, unaweza ukabonyeza hapo na kuweka rangi unayoitaka. Kama tunavyoona hii namba imekaa yenyewe na kodi hizi hapa. Nikukumbushe, tunaweza tukatumia kodi hapa, mfano tunatumia ile red FF000 tupate rangi nyekundu, hiyo imetokea. Baada ya hapo tutabonyeza okay, automatically Itakuwa katika rangi nyekundu design yetu. Hayo maneno tuliyoweka. Maneno tuliongeza tayari huko katika layers yameshatokea, imekuwa ni layer 1 ambayo ni text. Baada ya hapo tutabonyeza OK, na ukibonyeza OK, hii layer ya text utaona jina kabisa. Unaweza ukailock au ukaiacha kama ilivyo. Tutaenda kuangalia zaidi baadaye. Baada ya hapo, ili neno tunataka tulisogeze huku pembeni. Kusogeza neno hili pembeni, unatakiwa kwenda katika move tool ambayo tulisema inatumika kusogeza vitu. Utabonyeza move tool, lakini hakikisha highlight ipo katika kivuli hiki. Kwa sababu gani? Kama highlight itakuwa hapa na utaenda kwenye move tool, hata kama utajaribu kusogeza hapa hautaweza kusogeza kitu chochote. Kwa sababu gani? Umeselect background. Kwa ili kuweza kusogeza maneno lazima uselect haya maneno. Kisha select hapo, ndivyo unaweza kuyasogeza haya maneno. Utayashika, utapeka huo mshale, kisha utabonyeza left click kwa kushikilia, kisha utabonyeza sehemu ambayo unataka. Kama unataka kuedit haya maneno, labda unataka kuya edit, utabonyeza tena T. Baada ya kubonyeza tena T, utaenda kwenye haya maneno, utabonyeza sehemu yoyote kama hivi. Unaweza kubonyeza enter ili kuyatenganisha. Unaweza kwa highlight na kuyaweka center hapa ili yakae katikati. Baada ya hapo utabonyeza OK. Baada ya hapo utaenda kwenye move tool. Baada ya hapo utayashika haya maneno kwa kubonyeza left click kwa kushikilia, kisha utayaleta hapa katikati. Kama haitoshi, unaweza kubonyeza tena edit. Kisha unaweza ukaja tena na kuongeza ukubwa, lakini option. Kama unaona ukubwa wako unatosha, basi unaweza ukaacha hapo. Tumeweka 90 sasa. Baada ya hapo utabonyeza alama ya tick. Baada ya kubonyeza alama ya tick, tayari tumeshajifunza jinsi ya kuanza kuandika habari na jifunza Photoshop. Kwa hiyo unaweza uka print, unaweza uka save. Tunaenda kwenye kusave. Kusave faili yako utaenda katika menu. Baada ya kwenda katika menu hapa kwenye faili, utaenda kwenye save au save as. Kwa unaweza kubonyeza save. Ukibonyeza save, unataka kusave hii file katika format gani? Kuna format ya PSD au PDD. Hii ni format ya PDF ambayo inakuwezesha ukisave format au hii kazi katika format hii, unaweza ukarudi na kuja kuiedit tena. Lakini ukisave katika format nyingine, kwa mfano ukibonyeza hapo utakuta format mbalimbali kama nilivyoonyesha kule. Baadhi ni hizi hapa. Kuna JPEG ni hii hapa, JPEG. Kuna JPG hii hapa. Sawa. Kuna PNG ni hii hapa ambayo tuliiona. Kwa mfano nataka tusave kazi katika PNG, basi tutabonyeza PNG. Baada ya hapo tutabonyeza save. Kumbuka tumesave wapi? Kwenye desktop. Picha yetu kama tunataka tutoke katika low quality tutaiacha hapo kwenye slow. Kama unataka iwe na high quality basi tutaiweka katika non fast, kisha bonyeza okay. Automatically picha yetu itakuwa tayari imeshasaviwa, na tukienda katika section hapa tupo save tutaiona hii hapa salamu, na hapa tunaweza tukaifungua kwa ajili ya kuangalia picha yetu. Kwa hiyo picha yetu ni hii, inaonekana kama vile habari najifunza Photoshop. Habari najifunza Photoshop. Hapo unaweza ukaprint au ukashare kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndio video namba 3 ambayo inaonyesha jinsi ya kutumia Adobe Photoshop katika. Tutaendelea kujifunza zaidi katika video zitakazokuja. Jaribu kutengeneza simple file au simple design kama hii ili kuona kama umeweza, na kama utapata tatizo lolote basi utanijulisha ili tuweze kuwekana sawa.